Luka sura ya 8, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, alafu nitaruka nitaenda 22. Lakini nataka nikufundishe kitu kidogo kizuri ambacho kitakusaidia pamoja na familia yako na mambo yako yote. Sema na mambo yangu yote. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kesho ni Pipa Day. Sema na wewe mwenyewe, kesho ni Pipa Day. Sema saa 9:30 lazima tusimame kwenye Pipa Day. Ndio nitakuonyesha jinsi ambavyo maadui watakuwa wanaungua mbele yako, watakuwa wanaharibika mbele yako, watakuwa wanaanguka mbele yako, watakuwa wanakuheshimu na kutoa heshima. Basi Luka sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Miriam aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkwewe Kuza wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa hapa tunaangalia injili nzuri ya Yesu Kristo wakati akiifanya katika nchi ile ambayo alikuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akawa anatangaza injili vijijini na mijini. Kwa sababu gani? Watu wa mjini wanahitaji injili na watu wa vijijini huku migombani kama mnavyoona wanahitaji injili. Lakini watu wengi hapa tumetokea mijini. Tafsiri ya mijini ni watu ambao wanakaa, wanakula vizuri, wanalala vizuri, chakula chao sio cha shida, lakini unapokuja shamba inabidi na wengine uwasaidie. Umewahi kuipata hiyo? Hapana, hujaipata, maana ungepiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaanza safari ya injili, anaanza safari ya semina. Biblia inaniambia akaenda mjini. Sikiliza vizuri, akaenda mjini kuhubiri injili. Tafsiri ya kwenda mjini, alienda mjini akahubiri akabarikiwa, and then akarudi kijijini akaanza kuwahudumia watu wa kijiji na kuanza kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba walikuwepo wanawake waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao, ambaye alikuwa anaitwa Miriam, kwa jina lingine Magdalene. Sio Magdalena, Magdalene maana yake amemaliza kabisa. Ukisema Magdalena maana yake amesimamia hapa. Ukisema Magdalene maana yake amemaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatembea na moto ule mjini na vijijini, watu wa mjini wakafurahi na watu wa shamba wakafurahi. Leo hii Mwakasege yuko mjini anahubiri mjini, na Furaha yuko shamba anahubiri shamba. Tumesimama tunakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tafsiri ilikuwa ya Yesu, kwamba kuna nyakati tutafika, mwingine atakaa mjini na mwingine atakaa shamba. Kwa hiyo mimi kazi yangu yule atachuma, alafu mimi nitapokea, alafu nyewe tutakula pamoja. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo kama kuna adui alifikiri utatembea na magonjwa, utatembea na hasara, nataka nikuambie, mwambie haiwezekani, maana nguvu ya Mungu imejaa sawa sawa. Mwambie haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuwa anahubiri injili iliyotukuka, injili ambayo imekuwa na nguvu ya pekee, akiigawa namna hii inaingia na inaponya. Akaponywa Mariam rafiki yangu pale, akaponywa Mariam mpaka akaitwa Magdalene, maana yake amepitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Ndio sasa Biblia inasema walipoiona ile nguvu wakarudi nyuma, wakasema tunafanyaje? Huyu mtu hana chochote, hana kitu chochote na ameshatuhudumia vya kutosha, tufanyeje? Injili yake tuifanyeje? Biblia inasema wakaanza kuisapoti injili. Walipoiona ile nguvu wakaanza kufuatana na Yesu, kwa sababu waliiona nguvu yenye neema. Na wewe pokea nguvu yenye neema. Bwana Yesu asifiwe.
Alipoona wakina Mariam rafiki yangu mpendwa, aliponywa pepo saba, hatimaye akaitwa Magdalene, maana yake amemaliza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Chapie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Lakini ukiangalia ni sehemu ndogo sana, sehemu ndogo sana pale, lakini muda wa dakika 2 miujiza ilifanyika ya hatari sana, maana pasipo miujiza hakuna mtu atajua ya kwamba yupo Mungu anahubiriwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Nakumbuka nikupe mfano mzuri. Wakati ule niliita lile kanisa ambalo nilikuwa nimechagua sana, zungumza hapa, wengine waliona kama mambo ya kawaida, si ndio Dinaye? Unakumbuka? Ndio, wakaona kama mambo ya nini? Ya kawaida kawaida. Na ndivyo huduma ya kitume ilivyo, iko kawaida kawaida. Baada ya muda tulipomuita Yesu Kristo, yule nani anaitwa nani? Anaitwa Olga Sifa. Akaondoka na gari, akafika, anaendesha gari, amesinzia, nguvu ya Mungu imejaa, amefika nyumbani gari ikakita yenyewe. Akasema sijawahi kuona namna hii. Hii ndio nguvu ambayo ilikuwa inatakiwa. Na wewe nakutamkia hiyo nguvu, tembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu wakati anahubiri Injili, hakuhubiri Injili kwa wasiwasi, hapana. Alisimama sawa sawa, akajikita sawa sawa. Wanawake wakamwangalia wakasema, hapana, huyu ndio mtu wa kutembea naye. Na hata leo kimekuleta hapa, maana unaiona nguvu hii. Unasema huyu ndio mtu wa kutembea naye. Maana ukitembea na mtu mwenye nguvu, na wewe utakuwa na nguvu. Ukitembea na mchawi utakuwa mchawi. Ukitembea na mtu anayetangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na ile neema itakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Watu wengi wanajua kuhubiri sana, na watu wengi wanajua kusoma sana Biblia, lakini wanasoma Biblia bado hawajamjua Yesu. Bado hawajamjua Yesu. Lakini ukimjua Yesu vizuri sawa sawa, utaisoma Biblia sawa sawa na itakutendea mambo. Lakini kwa sababu haumjui Yesu sawa sawa, ndio inakupa usimjue sawa sawa, na ukakaa ulivyo kama mtu ambaye hajakaa sawa sawa. Lakini ukimjua Yesu sawa sawa, utasimama sawa sawa, utanyoosha mkono sawa sawa. Wakina Mariam na Miriam watapokea, wataitwa Magdalene, maana yake wamekuwa sawa sawa, wamemaliza sawa sawa.